Huu ni mradi ambao uko kwenye ahadi ya serikali ya kuutekeleza katika ilani ya chama chetu cha Mapinduzi ya 20 hadi 25, na wananchi waliahidiwa kwamba kazi hii itafanyika, na serikali imeonyesha na kudhihirisha nia yake ya dhati ya kutekeleza mradi huu. Baada ya maamuzi na kuvunja lile soko hapa, kuna kakipindi kalipita kidogo, wananchi wakafikiri au wakaanza kuwa na mashaka juu ya utekelezaji wa mradi huu, lakini naamini kwamba muda huo ulikuwa ni wa maandalizi ya kufanya kazi hiyo, na naomba nitumie nafasi hii kwa kupitia vyombo vyetu vya habari kuwafikishia wananchi wa Simiyu, Bariadi na Tanzania kwa ujumla kwamba ule mradi ulio miongoni mwa miradi 45 hapa nchini ya ujenzi wa soko, na katika taarifa hii ujenzi wa vipande 12 karibu 13 vya barabara na jengo la maabara ya kitafiti katika masuala ya ujenzi vimekwisha anza na vinaendelea. Lakini nilitaka nije hapa vile vile kufanya ukaguzi huu kwa kuzingatia kipindi tulicho sasa hivi. Kipindi hichi ambacho tupo sasa hivi, ninaamini watu wote wanajua kwamba tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, cha kuelekea kwenye uchaguzi au kwenye maandalizi ya uchaguzi. Na sasa hivi tumesogea kabisa, nafikiri baada ya siku ya leo tunaingia ile siku au ule mwezi wa uchaguzi. Nimependa nitumie nafasi hii kusema hata kama zimebaki siku 29 30, lakini kazi zilizokusudiwa kutekeleza na serikali ambayo ipo madarakani mpaka sasa hivi zinatakiwa ziende kutekelezwa. Siku 28 katika kuleta maendeleo ya wananchi ni siku nyingi sana. Na nimekuwa nikisisitiza kuanzia nyuma huku kwamba kuna watu au baadhi ya taasisi au wakandarasi au mamlaka zingine zozote zinafikiri kipindi hiki ni kipindi ambacho serikali imelala, au labda pengine sasa hivi hakuna serikali, kuna serikali inasubiriwa baada ya uchaguzi. Hapana, serikali ipo pale pale na shughuli zake za utekelezaji wa shughuli za maendeleo za wananchi ziko pale pale na ziko pale, na serikali hii iko chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anaendelea kusimamia utekelezaji wa miradi yote ya maendeleo wakati huu wa awamu hii ya sita. Na kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi, nitoe rai kwa wafanyakazi, nitoe rai kwa wakandarasi na watu wengine wote wanatekeleza shughuli za maendeleo, wasije wakafikiri kipindi hiki ni cha mapumziko. Kipindi cha mapumziko katika muda huu ni tarehe 29 mwezi wa 10, siku ya Jumatano, ndiyo siku ya mapumziko, kwa maana ya kwamba hakuna shughuli za kazi na shughuli ile imetengwa mahususi kwa ajili ya uchaguzi.